Mashirika yanayohusika na masuala ya vijana yametoa himizo kwa serikali kuongeza ufadhili wa miradi ya vijana kama njia mojawapo ya kukabiliana na ukosefu wa ajira humu nchini.
Na serikali ilishatangaza kubuniwa kwa hazina moja ya Biashara Kenya Fund kwa nia ya kuboresha huduma za kuwapa vijana, kina mama na walemavu mikopo ya kuanzisha biashara.
Hata hivyo, wengi hawaelewi jinsi ya kupata fedha hizo.
Na Steve Shitera ameweza kuliangazia swala hilo kwa kina zaidi.
Chini ya mwavuli wa Entrepreneurship Training, vijana hawa wamekusanyika hapa angalau kupata ujuzi wa kujikimu kimaisha, kwani nafasi za ajira ni adimu. Vijana wengi wamehimizwa kuwa wabunifu na kuanzisha miradi itakayowaletea kipato. Serikali kupitia hazina ya vijana inadai kuwanufaisha vijana wengi kutokana na mpango wa hazina ya Uwezo ya shilingi bilioni 5, lakini changamoto ni kuwa zaidi ya asilimia 60 ya waliopata mkopo huo wa riba ya asilimia 1 wameshindwa kulipa.
But the government felt that when all this kitty is put together, it means that all the money is now brought together and they can be able to follow up each and every youth wherever they go.
Na mafunzo kwa vijana katika eneo bunge la Embakasi Mashariki ni njia mojawapo tu ya kuwahamasisha vijana umuhimu wa hazina mbalimbali serikalini na mashirika ya kibinafsi na umuhimu wa kulipa deni.
Have more than 500 youth that have withdrawn from Gaza, and we'll be training them in the next 2 weeks.
Na vijana tuliozungumza nao wanasema kuwa wako tayari kujituma na kufanya biashara halali.
Tunaambiwa be more of an entrepreneur than usitafute job, wewe create job.
Tusi despite zile vitu vidogo tuko nazo, we should put them in practice na tutaenda mbele.
We are proud of the success stories that we are getting out of our training, and we are happy that those youths are now engaged in income generating projects.
Serikali bado inaahidi kuwa nafasi za ajira kwa vijana zitabuniwa, huku uhalisia wa semi hizi ukisalia kuwa mtihani. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.